Sasa Mheshimiwa Waziri, ili kwa hili mimi nimeona hapana, kwa sababu haiwezekani mihogo hii nilikupa hela umwagilizie viuatilifu, lakini hujamwagilizia. Ni kwa nini?
Mheshimiwa, mimi nilikuwa namwagilizia, sema siku moja ni nini ilitokea kisanga, miwani yangu ikadondoka chini, ikabidi hii hela kibazi niende nikatengenezee amiso ka miwani.
Hii. He. Sasa kwa hili hapana, na mimi siwezi nikavumilia mambo ya ajabu kama haya.
Sasa kwani mheshimiwa kimeharibika nini? Si unaona shamba linameremereta, angalia nyuma kule mambo yanaendelea tu.
Kwa hili hapana. Yaani ukiangalia mihogo hii imekufa na hata ndizi hizi na zenyewe zimekufa. Wakina Uzirankende watakula nini?
Wenyewe wanakutaka kuchezea humu mpira, tatizo lao na wenyewe ni tupishi hutu, nikituambia tupishi.
Wanacheza mpira kwenye matuta.
Tunachezeaga humu waka tunakuchaka kuchaka humu.
Mheshimiwa Waziri, acha kunichezea.
Kweli nakwambia mheshimiwa, yani huwezi kuamini, angalia mgomba ule kule ulivyostawi, yani mpaka hata ukiangalia mwenyewe kwa mbali, sema hichi kicho ni kosti ni hii miwani yangu alafu na nanili nakumbuka nilikuwa nalipia hata watoto mheshimiwa. Kwa hiyo usijali, usikonde. I believe is you, tomorrow you are going safety, you clear.
Tatizo lako wewe ni hilo, lakini kwenye sekta zingine unachapa kazi vizuri, lakini leo hapana.
Si unaona kama ile sekta ile ya kufukuza malaya town?
Kiukweli hapana katika hili.
Nilihusika.
Nataka nikwambie hivi, kuanzia leo utakiwi kazini.